Jambo na karibu kwa hii kipindi chetu cha Mwananchi, sauti ya mwananchi kutoka mashinani. Kwa majina naitwa Edward Wekesa Okhwa Lupao, spika wa bunge la mwananchi Bungoma Mashinani. Leo vile mnajua ni siku ile watu walikuwa wanasema D-Day, siku ambayo rais wa Kenya ametembelea hapa Bungoma County kwa kiwanda cha Nzoia Sugar Factory. Watu wamekuwa na maswali mengi, lakini wako na majibu, lakini mimi kitu yenye nasema leo at least wamepata majibu, lakini kuna maoni kutoka kwa wananchi tofauti tofauti kutoka hapa hivi Nzoia. Mko wananchi?
Tupo.
Mko chonjo?
Tupo.
Ninataka tuanze maoni. Nani ataanza kutoa maoni yake? Nianze kuuliza. Okay. Tunataka tuanze na kiongozi anaitwa Frapiso.
Okay, kwa majina naitwa Fred Mukhwana
Proviso.
Yeah.
aka Fabrizo. Mimi naweza sema asante sana rais kwa kukuja Bungoma kwa sababu kiwanda cha Nzoia kinatusaidia sisi wananchi wote. Lakini wengi wetu tumelelewa hapa, tumezaliwa hii kiwanda ikiwa. Lakini kwa maoni yangu siwezi tarajia kuwa kiwanda kinaweza uzwa wakati wananchi wa Nzoia wanalalamika wakisema ya kwamba kiwanda kikue kwa mikono yetu. Sisi wote ni wakulima, hata ukiniona mimi ni mkulima, napanda miwa na miwa yangu yote huwa naleta hapa Nzoia. Kufikia sasa sijapata mshahara kwa sababu ya nini? Miwa inaletwa inasagwa, lakini pesa inaenda kwa mfuko ya wadosi wakora. Wewe mwenyewe ulisema mambo ni matatu, lakini kwa leo mimi kibinafsi kama mkulima wa Nzoia sijafurahia kusikia kwamba kiwanda imefanya nini, imeuzwa.
Amekodeshwa, hatutaki hiyo maneno.
Kwa hayo machache, mwenzangu anaweza.
Labda kiongozi, nina swali nataka kuuliza ambalo watu wengi ambao wanatufuatilia wanataka wajue leo kunaendeleaje. Kuna hii kitu ambayo wanasema rais amesema hii kiwanda imeenda, ni ukweli ama namna gani?
Okay, kulingana na venye mimi nilisikia kwa statement rais aliongea, alisema kuna investor analetwa, na wakisema investor analetwa, that means hata kama ni kukodesha itachukua like 25 years, kiwanda itakuwa kwa mikono ya investor. That means kiwanda haiko kwa mikono ya wana Bungoma. Sasa hiyo itakuwa kwa mikono ya investor. Na wakisema kwamba kiwanda imekodeshwa, kukodeshwa si karibu, kukodeshwa ni karibu na kuuza. Yeah, so unajijazia tu kama ni wewe ni mtu umeenda. Unajijazia tu. Yeah.
Labda nani, kuna maoni mengine wapi mwingine? Ndugu kuja, we mchungaji, najua mpaka una sauti, unatetea mwananchi. Unaweza ambia watu wetu wa Kenya ama watu wa Nzoia, I mean watu wote wa Nzoia. Wote tunasema Nzoia, si ndio?
Enjoya.
Nzoia Factory.
Hey.
Leo we unaonaje maoni yako, unaweza ambiaje watu hii rais amefanya kitu mzuri ama bado amerudisha Misri ama Canaan?
Asante sana wakaaji wa Bungoma mnaomsikia sauti yangu. Naitwa Mchungaji Eric Simiyu Nyongeza.
Yes.
Angalia kwa kamera, watu wanasonga kamera, wanasonga karibu.
Mimi ni mkaaji wa Bukembe, mzaliwa wa Bukembe, nasaliwa Sibala na hudumu hapa Bukembe. Lakini cha kufurahisha moyo wangu kumuona rais wa nchi ya Kenya for the first time kukanyaga katika kiwanda cha Nzoia, na alipokanyaga katika kiwanda cha Nzoia, matarajio yangu yalikuwa matatu.
Yes.
Ya kwanza angesema vile alisema ya kwamba alipe wakulima.
Yes. Yes.
Ya pili alipe wafanyikazi.
Kabisa, kabisa.
Ya tatu aseme kile kichuma ambacho alikuwa anasema kile kipya alete.
Mpya. Yes. Mpya.
Lakini yale mambo ambayo amezungumza, sisikia jambo la kusema kuleta kichuma mpya.
Hakuna, hajaongea hiyo.
Wapendwa wasikilizaji wa Bungoma, hiyo ni sawa si sawa jamani?
Si sawa. Si sawa, hajaleta hiyo, si sawa hiyo.
Bunge la wananchi oye!
Bunge la wananchi oye!
Oi!
Bunge la wananchi oye!
Oi!
Tuendelee mchungaji, tuendelee, ambia watu ukweli.
Kitu kingine, wananchi wa Bungoma na Bukembe East Ward, kile ambacho ningetamani kupata kuelewa kutoka viongozi wetu wanaporejea katika bungeni, naomba ya kwamba wapeleke ripoti, waseme wakulima wameshukuru. Hiyo ni point number 1. Wafanyikazi wameshukuru. Lakini point ya tatu, kiwanda cha Nzoia kukodeshwa kwa miaka 20, hiyo ni karibu na kuuza.
Ni mpya ama ni mzee? Kabisa! Kabisa hiyo.
Vijana wetu watakosa kufanya kazi mahali hapa, hawataajiriwa kwa sababu kuna mambo ambayo itakuwa mwisho wao.
Hata sijaandikwa bado.
Wapendwa wasikilizaji, hatujuani na yule mwenye atakuja ku take over. Mungu atusaidie sana, na wakazi wa Bungoma tuombee factory ya Nzoia.
Wanasema ni Mkalasinga. Mkalasinga ni nani?
Asante sana mchungaji. Hayo ni maoni ya wananchi kutoka hapa Njoya. Watu wanaita Nandolia.
Nandolia.
Huku ndio kwenyewe. Kama unatufuatilia hakikisha unaenda hapo kwa Okhwa Lupao Media. Haya mambo utayapata hapa. Hii ni sauti ya mwananchi.
Kabisa.
Hawa.